For the public consumption. Gin Man is here.
Bado haijatoka rasmi diss track ya rapper Khaligraph Jones ambayo alitizi siku ya jana alipokuwa live Instagram, na kwenye phase ya kwanza kusikika akiwachana rappers wa Bongo kama Jinako akidai kuwa kwa sasa uvaji wake kama Jux, lakini rappers wengine kama Wakazi akidai kuwa hayupo tena serious kwenye muziki kwa kuachia kazi moja kwa moja, badala yake amekuwa tu ni msemaji kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia Young Killer kudai kuwa nyimbo za sasa ambazo anazitoa tangu ajihusisha na masuala ya mahusiano ya kimapenzi na yule mrembo mzungu ni kama hazimvutii kwa upande wake, licha kuwa alikuwa akikubali kile ambacho alikuwa kikifanya tangu mwanzo. So hivyo tu, kwenye phase ya kwanza alisikika akisema kuwa Rosa Ree sawa ni mshikaji wake, lakini tangu ajiondoe na Vikenzo The Industry record label ambayo ilimkuza kimuziki, hakuna hit yoyote ambayo ameiachia, na kuwa hata kwenye soul career ambayo yuko nayo hawezi kuandika mistari yake peke yake mpaka aandikiwe. So hiyo ilikuwa ni kwa mara ya kwanza. Sasa leo ameachia phase ya pili. Hii ni video ambayo inamuonesha kwa location anatayarisha video ya wimbo kama ambavyo alisema kwamba kazi haitotoka audio peke yake, ana shoot music video ambayo itatoka rasmi. Na kwenye phase hii sasa Khaligraph Jones kwenye hii diss track mahususi kwa ajili ya rappers wa Bongo amesikika akisema kuwa hakuna nchi yote kwa hapa Afrika ambayo yeye hafahamiki, lakini kudai ya kuwa Mandonga ndiye mtu maarufu kutokea Bongo ambaye anafanya kazi kwa bidii kwa zidi hata rappers wa hapa nchini Tanzania. Na sio hivyo tu, akaweka wazi kwamba maybe inafaa Diamond Platnumz awasaini wasanii wa rap ili waweze kunyanyuka kiukubwa zaidi kimuziki na hata awashirikishe kwenye remix ya single ya Zuena. Yani kwa hili dongo ni kama anadai kwamba muziki wa rap kwa Bongo hauna nafasi kuzidi hata muziki wa waimbaji. So nitakusikilizisha hapa hiki ambacho amekizungumza rapper huyu, lakini kuonyesha wazi kuwa ni mbobezi ama alikuwa akifuatilia tangu muda mrefu sana muziki wa Tanzania. Ameyatumia mashairi ya Solo Thang kwenye mtazamo single ambayo ulikuwa ni mjumuisho wa wasanii watatu Heavyweight by then, Solo Thang mwenyewe, Professor J pamoja na Afande Sele. Kwenye ile hakuna S bila O, so yeye ametumia hakuna L bila O, hakuna yeye, hakuna mtu kama Omolo. Na kumbuke msanii pekee kutokea Bongo ambaye ameachia official diss track na kuwa na mwitikio mkubwa sana hasa kwa Kenya na Tanzania ni single ya Mama Omolo ya Rosa Ree. So tusubiri kuona kazi ikitoka rasmi itakuwaje, lakini naweza kusema hiki ambacho Khaligraph Jones amekifanya kwenye hii kazi kwa hivi vionjo ambavyo ameviachia na ifananisha na single diss track ya Rick Ross ambayo alitoa mwaka 2017 mahususi kwa ajili ya mmiliki wa Cash Money Birdman, single itwayo Idols Become Rivals, kazi ambayo hakutumia maneno makali sana, hakutumia matusi, lakini ambacho alikuwa anazungumza ni fact. Anamkalisha mtu, anamwelekeza, anakuambia ukweli, hapo umekosea, umefanya hiki, ulipaswa kufanya hivi, hapa si sahihi, hapa umezingua na kadhalika. So hiki ndicho ambacho pia nakiona kwenye diss track ya rapper Khaligraph Jones kuhusisha rappers wa Bongo, kwani kwa asilimia kubwa mengi ambayo ameyazungumzia kwenye kazi hii yana ukweli kwa kiasi chake. Tusubiri kuona kazi hii ikitoka rasmi. Sikia hiki ambacho ameweza kukifanya. Lakini pia ukiachana hili, Fid Q miongoni mwa watu ambao ni kama waliguswa kwa kile ambacho alikisema Khaligraph Jones kuwa hahitaji kuziona amapiano, yani rappers ambao wanafanya mapiano, kama akitoa diss iwe ni diss track ya rap. Yeye kwenye ukurasa wa Instagram aliposti cover hii. Hii inaonyesha ni artwork ya wimbo wake mpya na kusindikiza na maneno yasemayo, niachie hili chupa au bado mna jambo lenu na OG. Kisha akamtag Rosa Ree, na Rosa Ree akaja kushusha comment na kusema nimedili naye kaka mkubwa, ila tumpe muda kidogo mpaka Jumatatu kabla hujaachia hili balaa, labda wenzake watakuja kumuokoa. So hiki ndicho ambacho amereact in some ways rapper Fid Q ambaye kwenye cover single hii inaonyesha kuwa itaitwa Champion na huenda asijihusishe kabisa kwenye kuachia wimbo wote ambao litakuwa ni jibu kwa Khaligraph Jones kama ambavyo watu walitamani kuona heavyweight rappers wa Bongo pamoja na MCs wangeweza kufanya hivyo akiwemo Fid Q. Kaa vizuri, hii hapa ni SnS Management.
Kileta beef ni vizuri muone jinsi iliwi. Hakuna country Afrika ile mishikiliwi au nchi sifiwi. Last time Bongo rappers pompe tulikuwa tunasikiza binti Kisii. Mandonga mtu kazi anafanya kazi kuwazidi, naingiza maji na nikayo maji ni baridi. Kipanda ngazi nafikiria ardhi ni hadithi. Kipaji kitu waitaki wasaliti. Hakuna L bila O, double L bila O. Mwingine naweza beka Molo shupavu wamekuja kuwa mchoro, wacha katabe wamelala wape godoro. Diamond anafaa awasaini mrudi juu tena, alafu waeke nyota kwa remix ya Zuena. At least wapatie kasite vile new tema ndo mweze catch up na
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.